Saa hizi wamo watu majumba kuyashughulikia kwa sababu eti kuna Idi, kuna Idi. Wale ambao wanaostahiki na wao kufurahia hiyo Idi hawapati chochote, maskini. Utaona ufisadi utakavyoenea. Utaona kanzu za ziwa kasorobo au nyonyo kasorobo. Ndio wale ambao walikuwa wamefunga. Utawaona wenye nywele ambazo kama manyoya ya paka aloroa, na wengine huwa wanavitoa kwa hapa pembeni ili mwanamume kidogo avutike, anatoa kwa hapa pembeni vinywele eti alafu alifunga huyo. Kumbe alifunga zinaa mwezi mmoja, hakufunga swaumu. Na mshirikina na yeye alifunga kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa mwezi mmoja. Na mwizi na yeye alifunga mkono wake mwezi mmoja asiibe. Lakini mwezi utakaofuata baada ya kumaliza mwezi huu, hapo wezi watarejea. Walevi walizuia mikono yao kupeleka pombe, watalewa. Wazinifu wakazuia tupu zao wasizini kwa mwezi mzima, watazini tena. Sasa zitakwenda ingia nyumba mbali mbali mpaka kwa jirani yake mtu. Hivi ninavyozungumza, wazinifu tayari meseji za mapenzi washaletewa. Wameletewa mapenzi yao, hao huruka ghafla. Pakiwa pana jambo huruka mapenzi tu hapo hapo. Nilipokuona mimi sijiwezi. Wewe mtu umemuona tu hujiwezi, kwani wewe mjamzito? Nimechanganyikiwa. Umechanganyikiwa una nini? Kama umechanganyikiwa tukupeleke mentali. Ukachezee marungu huko upigwa kwa akili zako zikae uzuri.